Naona kabisa mchungaji utakuwa umechoka. Basi mimi nikuache ukapumzike, lakini naomba tu uweze kuniachia kitabu ili mimi niweze kupata neno la Mungu nikiwa mwenyewe.
No. Kwa unamaanisha nataka kulala hapa hapa?
Ndio.
Huyu mzee anatakia nini mimi? Anataka nini kwenye maisha yangu mzee? Fine, sawa. Lakini
Abineri. Abi. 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 Oh my God. Pole sana kwa kustua.
Asante sana mchungaji.
Kumesha kucha sasa. Ni mimi nataka niende kwenye mihangaiko yangu. Nadhani na wewe ndio muda mwafaka ungeenda nyumbani.
Mchungaji bwana, wewe unaweza kwenda kwenye mizunguko yako, mimi nikabaki hapa. Utaenda ukirudi utanikuta.
Niende nirudi nikukute wewe upo hapa. Kwa nini? Na Abi, tangu jana nakuuliza kulikoni huko ulikotoka, mbona hutaki kuniambia?
Mtumishi wa Mungu, kwani hauruhusu watu kuja nyumbani kwako?
Da, sasa hapa mimi huwa na utaratibu. Nikitoka huwa nafunga mlango. Nataka niende kanisani. Nataka nifunge mlango.
Basi sawa, hakuna shaka yoyote. Kama unaona mimi nikiendelea kukaa humu ndani kwako labda nitakuibia chochote, mimi nipo tayari kutoka nje. Utaondoka, utanikuta nimekaa hapo nje.
Abi, unisubirie nje tena? Hapana. Mimi ninavyoona haitoleta picha nzuri. Kwa nini ukae nje afu na mlango umefungwa? Wewe ni binadamu. Umebanwa na kiu, utakunywa wapi maji? Ni kitendo cha kunielewa tu. Au kama unaona haiwezekani kwenda kwako, basi twende wote kanisani. Eh? Hebu leta hiyo Biblia. Tunaweza kwenda.
Shikamoo.
Sijaje kusalimiwa.
We mzee vipi? Naomba ueleze shida yako.
Shida yangu sio ya kukueleza wewe, na kuna ambaye nataka kumueleza, sio wewe.
Wewe mzee, mbona sikuelewi? Unalazimisha kuingia kama nani? Mimi ndo mwenye ruksa ya kukuruhusu uingie ama usiingie. Eleza shida yako.
Kwani wewe unanikataza kuingia wewe kama nani labda?
Mimi kama mhusika wa hii nyumba. Eleza shida yako.
Ninachokuelewa wewe ni kama jalala tu ambalo linasubiri takataka. Kwa hiyo uko hapa na wahitaji wenyewe. Mimi nataka kumuona, nataka kuonana na Zoya.
Nahisi wewe ni chizi, akili zako hazipo sawa. Haya, Zoya yupo. Toa ngwala zako, toka nje.
Kwa hiyo unathubutu kuniambia kwamba mimi ni chizi? Kijana, sikiza. Huo mdomo wako utakuponza huo. Hata waliotangulia kabla yako walijaribu kuniambia maneno machafu kama hayo, lakini mpaka sasa hivi hapa tunapoongea hawako katika uso wa dunia. Sikiza, wewe ni kijana mmoja mzuri na laini sana, hata una nyama nzuri sana ya kula kwa pilau, na ukizingatia kwamba nina muda mrefu sana pilau sijaila kwa uhuru. Leo hii naona nilikuwa nasumbuka na nyama, lakini nyama zingine zinajileta, wewe ni miongoni.
Sikize mzee. Unijui mimi mwenyewe sikujui. Naomba utoke.
Abi, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ah, mbona na begi unasafiri?
Hapana, ila nimeamua tu nihamie kwako.
Uhamie kwangu? Kwa sababu gani uhamie kwangu?
Nimefikiria sana zile nenda rudi, nenda rudi. Nimeamua tu nije mazima ili mradi niweze kushiba neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, una mbwembwe sana we. Lakini waumini wako wengi kanisani, ni wataalamu wazuri tu wa maombi na wanalijua neno la Mungu. Hawajahamia kwangu, wako majumbani kwao, isipokuwa wanahudhuria vipindi vya dini. Mimi naona ungehudhuria tu vipindi vya dini ungelijua neno, lakini si kuhamia nyumbani.
Tatizo hamna, lakini kumbuka waumini tunatofautiana. Mimi imani yangu imekuwa kubwa sana. Natamani vitu vikubwa kama ulivyokuwa wewe. Natamani kuitwa mchungaji. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua pia naona tuingie ndani tukazungumze huko. Hapa naona.
Ah, basi sawa, sijali.
Kwa nini umeenda kumwambia Pasa nilokuambia? Eh? Yaani umemwambia bila uoga kwamba babake ndiye amemuua mkwewe?
Sasa wewe ulitaka mimi nifanyaje? Pasa ni mwanaume. Nimezungumza hayo kwa Pasa ili mradi ajue babake ni mtu wa aina gani na anakwenda wapi na anataka kufanya nini na amefanya kitu gani. Kuna ubaya gani?
Lakini tambua kuwa yule mzee Sha anaua watu kwa kutumia uchawi. Aya sasa. Pasa anaua kwa nini? Kwa kutumia bastola. Hivi unadhani akimuua kwa kutumia bastola ataachwa salama yule? Eh? Serikali itamwacha salama? Akifungwa mimi nitakuwa na hali gani? Hivyo umenifikiria hata kidogo mimi dadako? Kakaangu.
Sasa hapo unaanza kunitia mashaka. Tunafanyaje sasa?
Sikiza nikwambie kaka. Hapa naona jambo la msingi hasa la kufanya ni wewe kutoka hapa kwenda kumtafuta huyo Pasa. Umtulize jazba. Asimuue yule mzee.
Yaani mtu ana bastola nianze kumzuia mimi usimuue babako. Wewe uko sawa kweli wewe? Eh? Si uenda wazimu? Hebu nisikilize bwana. Njia pekee hapa ni kumtafuta profesa. Ndio anaweza kung'amua hili. Nimesikia kuna tetesi zinavuma hapa. Profesa yupo kijiji kinaitwa Masanganya. Kwa hiyo utoke hapa Lukwiru umfuate huko aliko. Kwenye masuala ya nauli nita afford kila kitu. Ukamweleze yote aje akomboe hili.
Hilo ulilosema kakaangu nalo ni la msingi. Lakini sasa hivi muda tayari ushaenda kaka. Mimi naona hiyo safari ni bora kesho asubuhi mimi niifunge.
Sawa.
Sawa.
Mchungaji, maombi hadi usiku au ndio shemeji?
Sabrina, nakupa siku 3. Hawa awe amerudi hapa.
Hawa ni dada yangu na haya ni mambo ya kifamilia, wewe hayakuhusu.
Ni kweli haya mambo ni ya kifamilia na mimi hayanihusu, ila Mungu yanamuhusu.
Kwa hiyo wewe ni Mungu?
Mimi si Mungu, ila mimi ni mtumishi wa Mungu. Sabrina, I told you 3 days Hawa awe amerudi hapa.
Mimi huwa sipendi sana kurudia rudia maneno. Si mara moja au mara mbili au mara tatu nishakukanya kwamba achana na kimbelembele. Wanasema hivi, utaratibu wa nyoka hana miguu, lakini ukimgeuza sana unaweza ukaiona. Sasa endelea kumgeuza huyo nyoka miguu yake utaona, na utaona anavyokimbia.
Mzee, kivipi? Mbona sikuelewi?
Aha, naloliongea hulielewi, lakini unalolitenda unalielewa. Au unafikiri sijui kwamba unakwenda kijijini kumfuata huyo hawara yako?
Hapana. Umenielewa vibaya. Mi wala siendi kijijini.
Sitaki tubishane sana au sitaki nisikuamini, nataka kweli nikuamini kwamba huendi, japo najua kwamba unakwenda. Ila sasa kiuhalisia we nenda, si ushanidanganya nikamini kwamba huendi, nenda. Lakini nachotaka kukuambia ni hivi, kitendo cha kunyanyua mguu wako kuingia kwenye gari sio kwamba unaifuata safari, bali unakifuata kifo. Naongea nikimaanisha kwamba kabla konda hajachukua nauli yako, Israeli atakuwa ameshachukua roho yako. Sikuamrishi kuniamini, ila jaribu.
Mzee, sio kweli.
Sawa, mimi sikufundishi na wala sikutishi. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako, chagua. Ubaki hapa uendelee kubaki hai, au usafiri uwe ndio umeshajisafirisha.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah.
Wewe vipi? Mbona umerudi? Ina maana umeshafika mara hii?
Safari imeingia dosari.
Kivipi?
Nilikuwa njiani naelekea kumfuata profesa, ila nimekutana na mzee Shah na amenipa vitisho vingi sana, na pia amesema kama nitaenda kumfuata profesa basi nichague kati hayo mawili, nibaki nikiwa hai au niende huko nikafie huko moja kwa moja. Nimeshindwa kaka.
Unajua kwa sasa profesa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu. Anapaswa kutafutwa popote alipo.
Sasa inakuwaje wakati mimi na wewe tumeshauriana afatwe huko huko kijijini alipo, alafu wewe unakwama njiani kwa sababu ya mzee Shawa? Hebu acha ujinga bwana. Rudi, endelea na safari, nenda ukamtafute.
Ni kweli profesa ni mtu muhimu sana katika maisha yetu, lakini maisha yangu pia naye ni muhimu vile vile, na sio mimi tu, hata wewe kakaangu. Sipo tayari kuruhusu uende kule ukafie moja kwa moja. Hapana, sipo tayari hilo litokee.
Ah, umeamua hivyo sawa. Tunafanyaje?
Hata sielewi kakaangu, labda tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Oh, Sabrina, karibu.
Nimekuja tu kukukumbusha zile siku zako tatu ulizonipa sasa zimebaki mbili.
Siku zote muda ndo hakimu wa kweli. Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Na vipi ikinyesha mafuriko yakaja upande wako?
Ipo fimbo ya Musa iliyopasua bahari ya Shamu, itapasua mawimbi yote.
Basi sawa.